After confirmation of grant, what next? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, ujue confirmation of grant huwa inakonfirmiwa baada ya miezi 6 after tumeinitiate succession. Succession inamaanisha kama mwenye ameandikwa kwa title deed ambaye ni land owner akiaga dunia, ili mpate hiyo mali lazima tupitie succession. So usiende hapo umeskamiwa ati umenunua, umeuziwa na bibi, bibi amekuzia shamba ya mzee, ama kijana amekuzia shamba ya mzee na mzee alikufa. Kama alikufa, lazima kwanza to initiate succession. You get it? Sasa tunapo initiate succession pale huanga tunasema beneficiaries wote. Beneficiaries wanaanzanga mabibi wa mzee pia ni beneficiaries, watoto wa mzee pia ni beneficiaries, na kama ulinunua shamba kutoka yule mzee pia wewe ni beneficiary by purchase. Sasa after hiyo maneno yote imeenda, kuna video zingine nimeeleza succession venye inatendeka. So hebu tu focus na hii confirmation of grant. Confirmation of grant ikitokea, sasa barua nini before itokee lazima koti mwitwe, koti jaji asome, usikie amesoma wale beneficiaries wenye wote walikuwa wameandikwa, waulizwe kama wamekubaliana. Wakisema kama wamekubaliana, either kuna wenye wanga wanafanya equal portions. Wakifanya equal portions, pia kuna wengine already kwa ground washa settle. Kama kwa ground wamesettle, hapo ndipo utahitaji Njogu Surveyor akuje kwanza achukue kona zenyu vyenye ziko, so that a present surveyor's report ambayo inakubalika na koti, na surveyor anaye cheti yake, anaye cheti na anaye karatasi zake, ili koti ikubali report yake. So hapo kama surveyor wako maybe hana cheti ama au huja confirm credentials zake, itakuwa ngumu sana kwa sababu koti haitakubali. So after hivyo, in case nimesema kwa ground mmesettle pale, kwa tutasubmit surveyors distribution mode, na sasa confirmation of grant ikitokea, haitatokea ikisema divide into equal portions, itatokea ikisema number one yake inatoshana hivi, number two hivyo, hata mpaka mlistiwe. Na pia kuna ingine kama ni mtu mmoja anapata hiyo parcel yote, inaitangwa sole ownership. Amepata yote yote, sasa ameown peke yake. Confirmation of grant imetokea. What is next? Next ni tunafaa we register that tupeleke kwa registrar aregister hiyo grant. Sasa iregisteriwe kwa pale kwa green card. After tumeregister, the next thing ni nini inafanywa? Tunafaa kufanya land search. Tukifanya land search, tunafanya land search ili ina confirm jina ya land administrator imetokea. Na land admin si lazima, si kumaanisha shamba ni yake. Land administrator inamaanisha amesimamia mwenye shamba. You get it? So ili land admin apate share kwa hiyo shamba, lazima akue ni beneficiary. After imetoka hivyo, the next thing tunaenda kwa Land Survey Board. Tukienda kwa Land Survey Board, tuna nini? Tunapewa ruhusa ya kwenda kugawa hiyo shamba. After tumegawa hiyo shamba, tunagawa vyenye confirmation of grant imesema. Kama imesema into equal portions, tunatoa tu ile barabara kwanza, alafu hawa wengine tunawapea equal portions. After hawa wengine wamepewa equal portions, what is next? The next thing that inafaa kufanyiwa ni tutoe title deed. Tutajaza form ambayo inaitwa land reference number 42 ili tusianze kutoa title deed kwa jina ya land administrator. Tutoe sasa title deed zitokee in the names ya beneficiaries direct. So kama umepata hiyo ujumbe, hiyo ndio ujumbe ya Njogu Surveyor. Ukipata hii vida, share kwa mwenzako ambao unasikia kotini wameconfirmiwa confirmation of grant, waambie wapee Njogu Surveyor hiyo mboka wa guide through our process mpaka title deed zenyu nitaweza kuprocess. Sasa pia lazima sometimes ukipata hii content na maybe rafiki yako anasumbuka na shamba, ni vizuri kushare, kwa sababu huwa tunasema tenda wema nenda zako. Ukishare kwa rafiki yako ataacha kupata stress, na sasa ata nini, ataacha kugonjeka kansa juu ya shamba, akili yake itasettle, na utapata sasa ameanza kudevelop shamba, na akianza kudevelop shamba inamaanisha tuna grow economy yetu, ataandika watu watatu kazi. So sometimes ukisaidiana, si lazima udirect benefit. Jua mahali wewe unafanya kazi, Kama wewe ni cashier pale, kama wewe ni daktari pale, kama wewe ni umeandikwa kazi yenye unafanya, ujue kuna mtu alitenda wema ili ufike kwenye umefika. Na alitenda wema aje? Utakuta maybe kazi ya bosi yako, yeye maybe alisponsor bosi yako aende high school, ama alipea bosi yako revision material za class 8. So mwenye alitenda hivyo hakubenefit directly. Juu hakubenefit directly, ndio maana unakuta wewe sasa ndio umeandikwa kazi, ndio una benefit. So ukipata video za Njogu Surveyor, mimi ili nisaidie the community to make a world better place, ndio maana na ile ujumbe niko nayo ndio maana na share. Lakini ukitaka kunipigia simu tuwasiliane on a personal level, inabidi umelipa 500 shillings. Tumepatana? Kama unataka kufanyia hiyo process yenyewe ya uko, niko ni kutake through na mmeconfirm grant, ama pia kufanyia hiyo land succession yenyewe, pata Njogu Surveyor. Hizo ni maneno najua na nitakufanyia ifaavyo. Bei nitakwambia, pata my number kwa DM nitakwambia. So nimeeleza the importance ya sometimes kushare hizi video ili watu wenye nini, usikute watu wana misguidiwa na watu wengine. Title deed kwanza mnatoa kwa gharama, mnatoa title deed na jina ya land administrator. After hivyo sasa inabidi mmegharamia tena land transfer. Hiyo maneno utamisleadiwa na utakuta umepoteza 30 50,000 in between. Lakini hii process nakwambia ni kitu nimefanya na ndivyo inafaa kuwa, na Njogu Surveyor kwa hapo. Asanti.